Habari gani Waafrika wenzangu? Leo sio siku nzuri kabisa. Sio siku nzuri kwa Tanzania, kwa Afrika na kwa watu wote weusi duniani wanaopenda maendeleo, kwa sababu tumempoteza rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Leo ni siku ngumu sana sana sana. Watanzania tumeumia sana, tumehuzunishwa na hizi taarifa. Hizi taarifa za msiba ambazo tumezipata jana usiku, na wengine mpaka sasa hivi bado tuko kwenye shock, kwa sababu sio kitu ambacho tumekaa hata siku moja tukakiwaza au tukakitarajia kwamba kuna siku rais wetu Mheshimiwa JPM atafariki. Moyo wangu umeumia sana kama rais wangu. Napenda kutoa pole kwa Watanzania wengine walioumizwa na msiba. Napenda kutoa pole kwa familia, Mama Janet na watoto na ndugu zake na viongozi wa nchi hii. Leo sio siku nzuri kabisa Tanzania, kwa Watanzania na kwa Afrika. Sio siku nzuri. Watanzania tumechanganyikiwa, hatujui tufanyeje, hatujui jinsi gani tunaweza kuomboleza hili pigo. Ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu. Sina la kusema. Mheshimiwa JPM kila mtu anamfahamu. Anafahamika Tanzania yote, anafahamika Afrika yote. Anafahamika kwa ujasiri, anafahamika kwa upendo, anafahamika kwa uzalendo. Sitaki hata kutaja miradi ambayo ameifanya kwa sababu iko mingi mno. Naomba tumuombee Mheshimiwa mpendwa rais wetu. Tumuombee na Mama Samia Suluhu na viongozi wote wa serikali. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameenda kwenye ulimwengu wa mababu zetu. Atatusimamia, atatusaidia, roho yake iko pamoja na sisi, anatuangalia. Ameenda kukua na ancestors wetu. Mpiganaji jasiri, tumaini letu, tuzo ya nchi hii, heshima ya nchi hii. Umelala kijasiri, umelala kijasiri. Wewe ni mtu wa ukweli kabisa, ukweli ndani ya roho yako. Tunakushukuru kwa kukujua, tunakushukuru kwa kutumikia wananchi wa Tanzania. Asante kwa kuyatoa maisha yako, asante kwa kutuongoza, asante kwa kutuonyesha vitu ambavyo tulikuwa hatujui kama vingeweza kufanyika katika nchi hii. Asante JPM, nakushukuru.